Haya basi. Shirikisho la soka nchini Kenya FKF limeandaa shughuli ya kuwapiga msasa marefa ambao wanashughulikia mchezo wa soka katika kaunti ya Elgeyo Markwet. Shughuli hiyo ambayo itaunganisha matumizi ya video kuhakikisha kwamba marefa wanafanya kazi yao vizuri na kuwafikia viwango vya FIFA. Kamishina wa mechi katika kaunti ya Elgeyo Markwet Kenneth Kibet amesema kwamba itasaidia sana marefa ambao wanafanya vizuri kupandisha daraja la kusimamia michuano hapa nchini Kenya kutoka kiwango kidogo hadi kiwango cha juu zaidi.
Ni experience poa. Tumefanya vitu yenye I think federation ilikuwa imeturequire tufanye. So ni kitu tutakuwa tunaifanya si mara ya kwanza tu, tutakuwa tunaifanya karibu kila wiki, na nafikiria itasaidia officiating yetu ya hapa Kenya kugrow na grow zaidi.
Federation na walitupatia assignment kwamba tuwe tukifanya mazoezi na iwe recorded so that referees can be assessed and promoted. Kwa upande wa mareferees ama match officials kuna vitu vingi sana tunaangalia. Kwa mfano mtu anatakana kuwa physically fit, yani uwe unaweza kimbia mwendo wa kasi kwa wakati ile inatakikana. Pia unatakikana kuwa unaweza kucommunicate to the fans using the official referee signals that are there in the match rules or laws of the game. Pia tungependa referees wawe wakiendelea kufanya mazoezi because hiyo ni ya maana, na pia kusoma sheria. Sheria ya mpira inatakana pia isomwe kila wakati ili waweze kujimudu na waweze kupanda ngazi.
Ni vile tunaomba tukuwe na referees wengi kwa NSL na KPL. Tuko na kazi ya kuweka mareferees wakuwe wengi, na tulianza juzi mpaka tumekuwa na referees 30 yenye walitoka college juzi. Huyu akuwa mmoja wao, huyu ni mwingine, na tunataka match comps naye tukuwe nayo wengi, kama wengine wanaenda Division 2 sasa. Tuko na hope kama county kufika miaka 5 yenye nakuja tutakuwa tunasikika kwa football.
Taarifa inayofuata inaua, inaumiza moyo, inafanya watu wanapunda Muturi Mtuota, nadhani kwamba mnafurahia sana. Taarifa inayofuata ni ya Liverpool hapo.